Kuna maswali ambayo naomba niyajibu kwa ujumla. Kuna wale ambao wanaulizia wadada ambao tunafanya nao content kama wanaweza kuwapata. Wadada ambao tunafanya nao content tayari wako kwenye program, yani wameshakwenda kwenye kazi ya, na wengine wanaotazamwa lakini tayari wako kwenye program. Kumbuka utaratibu wetu wa kupata dada, either unalipia express ya wiki moja au unalipia kawaida ambapo utasubiria wiki 6 mpaka 8. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Sisi hatuna ile uone dada useme huyo dada namtaka huyo dada. Sisi hatuna huo mfumo. Wadada wetu wote unaowaona tayari wako kwenye mfumo. Kwa hiyo wewe ukiweka oda, tunasikiliza mahitaji yako, majukumu ulionayo, aina ya dada unayemhitaji kutokana na majukumu, level ya huduma unayohitaji. Maana sio kila dada anaweza kuja kuperform majukumu. Ndio maana tuna professional, smart, traditional. Yaani hiyo haina mjadala. Okay? Kwa kuna wale mnang'ang'anizaga, ukimwona dada unajua huyu ataweza, lakini kumbe majukumu ulionayo dada akifika tu mbio anatimua. Ndio maana tunapenda sana kuwasikiliza na kuwapa consultation kabla, kuwashauri kutokana na uzoefu wetu, majukumu yenu na dada ambaye atayamudu. Unapoanza biashara, mimi sina muda wa kufundisha dada, nataka dada anaweza kujisimamia. Huwezi kuwa unaongelea dada wa 100,000, huwezi kuwa unaongelea traditional. Kwa hiyo nachotaka tu tuelewane ni kwamba wadada wetu wote ambao unawaona kwenye content zetu tayari wako kwenye program. Yaani sio hatusubiri wewe utuambie huyo dada vipi naweza kumpata. Hapana, hatufanyi hivyo kabisa. Yaani hayuko dada ambaye tumemposti, labda wale ambao wanakuja na special case kama mnamkumbuka Fatuma na wengine huko nyuma nyuma walishawahi kuja, wachache ambao tunaona hawa kesi zao kidogo inabidi useme kabisa mapema ili bosi unayempa dada ajue ni dada yupi ambaye yani ajue tayari huyu dada ana changamoto hii. Ndio maana wale wenye kesi maalum inabidi tuongee nao, jamani, Fatuma huyo sauti yake ndio hiyo, lakini majukumu ya kazi anayaweza. Okay? Wengine unakuta labda ana changamoto kidogo, labda mguu amewahi kutokea, alikuwa kidogo anachechemea, lakini anaweza kufanya kazi na walipata mabosi isipokuwa Fatuma. Fatuma mabosi wengi waliulizia wachache, lakini Fatuma mwenyewe kwa namba ambazo alituachia mpaka leo hatujampata, hatujui nini kimetokea. But anyway, nachotaka tuelewane tu ni kwamba wadada tunaoweka content tunataka mjue tunaongea nao nini, tunawaelekeza nini, yani mjue sisi tunaamini kwenye kitu gani, kwa sababu yale tunayoyaamini ndio tunayoyasema, ndio tunayowafundisha, ndio tunayowaelekeza. Sasa wasipofanya hilo ni jambo lingine. Tunajua kabisa ni binadamu hawa wanakuja tayari ni wa binadamu ambao wameshakomaa, wameshakuwa na baadhi ya tabia zao. Sasa kuna wale ambao wataweza kulainika waweze kuendana nazo, kuna wale ambao watashindwa. Sasa hapo ndio tunakuja kwenye ile program yetu ya replacement, kwamba umepata dada unaona hamuendani, basi wewe utasema ili uweze kubadilishiwa. Lakini kikubwa ni kwamba hizi content tunazo share ni ku raise awareness, sio kwa ajili ya kuweka hapo mchague wa dada. Ni ku raise awareness kwamba kuna wadada wanaojielewa wa level zipi ambao wanakuja hapa kwa ajili ya hizo fursa. Lakini na sisi maono yetu kama kituo ni nini, tunaongea nao nini, tunawaelekeza nini, tunasimamia nini, tunaamini nini, huu mradi una malengo gani? Ndio lengo la hizi content tunazoongea na wadada au vipindi ambavyo mimi nimekuwa nikifanya na wadada ya vingi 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 vingi, wadada wengi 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 ambao mnaona wanatuamini, wanakuja hapa kwa ajili ya hizi fursa. Lakini kwa kuwa na sisi tunataka kuwa transform, tunataka kuwabadilisha watoke kwenye kuchukulia kazi za nyumbani kama kitu cha kawaida cha ovyo ovyo, waweze kuzifanya kwa weledi. Ndio maana tunafanya tunachokifanya, tunawafundisha, tunawacoach, tunawaelekeza. Lakini ndio tunarudi pale pale, hawa ni watoto wenu, mmewalea kwenye jamii zenu. Hapa kazi yetu ni kujaribu kuwashape na kuwaongoza vizuri ili waweze kufanikiwa. Wale wanaokwenda vizuri tunaenda nao, wale wanaoshindwa tunawaondoa kwenye mradi. Jamani, naomba hicho kitu lazima tuelewane. Kuna wale wataosikia na kuna wale hawataelewa, hawataweza, watakuja huko watafanya tofauti na tuliowaelekeza. Haimaanishi hawajafundishwa, inamaanisha tu kwamba ni mtu ambaye tayari uwezo wake, ubongo wake, fikra zake yani hazibadiliki. Kwa hiyo atafanya fanya anavyoyafanya, atashindwana, Hakuna haja ya kufika kugombana, kupigana. Ndio zile kesi tulikuwa tunasuluhisha hapa. Huna haja ya kumpiga dada, kugombana na dada, kutukana na dada. Hapana, ukiona dada haendani na mambo yako, wewe tuambie, tufanye mabadiliko. Lakini kwa kifupi ni hivyo jamani, tuelewane. Mradi wetu unafanya kazi kiweledi, tunakwenda kiprofessional. Tuambie unahitaji huduma gani, unahitaji dada gani, wa level gani, alafu tukuandalie sasa uwezo wako, mfuko wako. Unaweza kulipa express au unaweza kulipa kawaida, hiyo nayo ni wewe. Lakini usikae hapo unasubiria, unasikiliza, unasema huyu dada vipi?